Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na ishu ya huyu mwanadada Karen Bujulu ex wa Juma Jux kuonekana kwa sasa yuko penzini, yuko na penzi zito na ameposti hapa bwana maua akiwa na pesa ambazo amepewa na huyo mwanaume wake wa sasa, na alafu anakuja na kusema kwamba pale pesa inapokuwepo basi penzi linakuwa la moto, penzi linakuwa tamu. Pale pesa inapokuwepo penzi linakuwa tamu. Pesa inapokuwa haipo penzi linakuwa la hovyo hovyo. Hatari kweli kweli. Sasa Juma Lokole bwana ameposti, alafu anakuja na kusema Karen anaonesha sasampa zake. Anasema jamani jamani, Karen anaonesha sasampa zake, jamani jamani, mbona tangia amwache kaka Juma huyu binti kawa na pesa sana za kigeni. Anasema kwamba au anatumia za zamani picha nini, alafu akaweka emoji ya kuuliza. So huyu hapa Juma Lokole anadhani anahisi kwamba hizo pesa ni zake, hajasoma hiyo caption kwamba pesa inapokuwepo basi penzi linakuwa ni tamu, timize kwamba amepewa na mwanaume wake. Huyu anasema kwamba Juma Jux anajuaga sana kupointi wachezaji, sema hawadumu kwenye kikosi. Huyu akaja akasema halafu mbona anaishi maisha yake tu, sema wabongo sasa. Huyu akaja akasema kwamba anatuaminisha ka move on ila ni uongo, anateseka. Huyu akaja akasema kwamba unateseka wewe mwaya na njaa zako, mwenzio anakula zake raha za dunia huko na brand OG. Huyu akasema kwamba unajiaminisha wewe usiyekuwa kwamba unajiaminisha wewe usiye ona msichana mwenzako kapewa maua na hela ambazo hujawahi pewa tangia uzaliwe. Huyu akaja akasema kwamba mtu anatafuta pesa kwa uchungu, mtu anaenda kuziita sasampa. Huyu akaja akasema kwa nini sasampa? Kwani sasampa maana yake nini? Naombeni mniambie. Maneno bila kitu kwamba maneno bila kitu kwa nini unaongea? Hebu nyamaza wewe Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba anayependwa kwa dhati na furaha ya kweli hajitangazi. Elewa hilo kwanza. Yani ukipendwa wewe huna muda hata wa kutangazia watu, unajifaidia mwenyewe tu. Huyu akaja akasema kwani sasa hapo katangaza wabongo bwana, choyo tu na umaskini. Mtu asienjoy maisha yake eti anajitangaza. Kwa sasa kwamba acha ujinga wewe. Kwa hiyo Priscilla anavyo postigi Juma Lokole kamnunulia mapafyumu anakuwa hapendwi kwa dhati. Hebu acha ufala.